Sana. Hii ni kabla ya kuwa mheshimiwa na hata baada ya kuwa mheshimiwa. Burudani, kusupport vijana ndio kitu ambacho umekuwa ukifanya siku zote. Nikikurudisha nyuma kwenye BSS, uliwahi kushiriki, ulikuwa kama host, unakuwa kama MC, na ukijaribu kukumbuka kipindi kile BSS ilikufungulia nini?
Kwanza nimshukuru. Actually mimi ndo nilimpa jina Madam Rita.
Oh yeah.
Yes.
I like that.
First. Na Kala Jeremiah, nilikuwa namuita Kala Jeremiah.
Yeah.
Lakini kikubwa ni ilikuwa ni sehemu nzuri ya mimi kuonyesha kipaji changu.
Yeah.
Nakumbuka Madam Rita alivyonipigia mara ya kwanza, aliniambia, "Nimekuona kwenye stage ya Miss Tanzania, unaonekana unajua kuongea, njoo ufanye screen test."
Wow.
So na mimi kiukweli nilivyoingia kwenye mashindano ya urembo nilikuwa naiona ile kama ni platform ya kuonyesha vipaji vyangu vingine, ya kufanya vitu vingine.
Yeah.
Kwa hiyo kuitwa, alafu Madam Rita nadhani wote mnafahamu ni legend kwenye masuala ya production. Huwezi kuongelea masuala ya production bila kumtaja Rita Paulsen.
Yeah.
Ni video production, productions za television shows, commercials. Kwa yeye tu kunipigia na kuniambia njoo ufanye screen test, nikajiona wa thamani sana. Na ilinisaidia kuonekana na kipaji changu watu wakakiona, lakini zaidi ilinisaidia kuweza kuconnect na jamii, kwa sababu tulipita sehemu mbalimbali, watu walikuwa wanatuona every other weekend. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu kizuri.
Oh yeah. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao umekuwa ukiona nafasi, yani ukiona fursa unaichangamkia. Uzuri ni kwamba kila kitu ambacho ulikuwa ukikitafuta ulikuwa unakuja unafanikiwa nacho, haijalishi utapitia magumu kiasi gani. Kwa vijana ambao wanatazama sasa hivi, nafasi hii ambayo wameipata mwaka huu ya msimu wa 12 wa BSS, unawaambia nini?
Nitakachowaambia ni waige mifano kama ya Ommy Dimpoz, Master J, lakini hasa Rita Paulsen, kwa sababu yeye anasimama kama mwanamke, na entertainment industry kwa mfano sio rahisi sana kwa wanawake, lakini yeye ni tafsiri njema ya kwamba ukiwa na focus, determination na ukimaanisha, unaweza kufika sehemu ambayo unaweza kufika.
Oh yeah.
Ukimwangalia Rita Paulsen ni watu ambao wameleta mapinduzi kwenye masuala ya production.
Oh yeah.
Wewe jiangalie,
Very true.
unaweza kuleta mapinduzi gani kwenye tasnia ambayo unailenga. Na ukitaka kuleta mapinduzi ujue it's not going to be easy. Kuna saa utalia, utatokwa jasho, kuna nyakati ambazo kile ambacho unakiona hakitakwenda kile vile unavyofikiria. Lakini ukiona mifano ya watu ambao wamefanya vitu vikubwa hapa hapa nchini, ikutie moyo kwamba ukipersist utafanikiwa, uta break through. Na hii ni kwa vijana. Vijana siku hizi wanapenda vitu kidogo faster, yani
Shortcut, kitonga.
mtonga, haiwezekani, yani mteremko. Yani unajua kuna gestation period, sio?
Kamseleleko.
Kuna kipindi ambacho lazima tukipitie. Unapanda mbegu, mbegu ipaliliwe, imwagiwe maji. Sasa kutegemea na ile mbegu inabidi izalishe lini, ile period sasa inaweza kuwa fupi, ndefu, lakini lazima upitie kipindi fulani cha kuokwa. Sisi tuko leo hivi, lakini tuna miaka kama 10 hivi ya kutengenezwa ili kufikia hapa tulipo. So you have to appreciate the process. Yani lazima appreciate the process.
I like that.
Lazima appreciate the process na ukubali kujifunza pia.
I like that.
Ukubali kujifunza na uheshimu. Mimi kikubwa uheshimu watu. Nakumbuka kuna instance moja tulipishana na Madam Rita. Alitaka niende kwenye rehearsals, alafu haikuwa kwenye ratiba yangu. Nikafika the other day, she was very mkali, alikuwa mkali kweli kweli. Lakini nikamwambia hukuniambia, hukuniandaa na mimi nilikuwa na vitu vingine. Umeelewa? Lakini nilivyomaliza, nakumbuka nilivyomaliza kurecord, tukimaliza finals, nirudi ofisini kwake, nikakupa champagne na flowers. Ilikuwa nadhani wine na flowers, ku show appreciation. Vijana wengi siku hizi wakisaidiwa wanasahau.
Very bad.
Yaani kwanza they feel selfish, they feel entitled kwamba wana haki.
Wana haki. Yeah. Wana haki.
Angeweza kumchagua mtu yoyote yule, lakini ilitokea tu bahati nikachaguliwa mimi. Kwa hiyo you have to show appreciation. Don't feel entitled. Work, hustle, put God first, be persistent, be consistent. Mambo yata happen.
I like that.
Yes.
So wise, so powerful. Nadhani washiriki ambao wanatamani kushiriki mwaka huu hapa, kuna somo kubwa hapa umelipata kutoka kwa mheshimiwa.
Vijana wa Temeke, najua Temeke pia imekuwa ni moja kati ya eneo ambapo tumeweza kupata majina mengi makubwa kwenye Bongo Flava.
Sana.
My brother anafahamu Temeke imetoa majina mengi, haijalishi
Tunasema Temeke ni hub, eh?
yeye ni hub,
Ni hub ya sanaa, michezo.
yeah, maeneo yote.
Yes.
Una mpango vipi wa kuja kusaidia talent, vipaji ambavyo vipo huko
Nadhani mwezi wa 10 kuna kitu tuta roll out kwa ajili ya vijana na tutawaalika hata nyinyi ya muweze kushiriki.
mwezi ujao? Yeah.
Kikubwa vijana ndio wako wengi zaidi Temeke, na ni lazima tuweze kushirikiana na vijana, tuwape nafasi vijana, lakini sio kuwapa tu nafasi, tuone jinsi gani wanaweza wakachangia kwenye uzalishaji wa masuala mbalimbali kwenye nchi yetu.
Oh yeah.
Kwa hiyo hiyo ni ajenda ambayo ipo, na niseme tu ni ajenda ya kudumu, kwamba lazima kwenye kila kitu tunachokifanya tuone kijana anasomeka vipi kwenye ile ajenda, ili asiachwe nyuma, na hasa kwa sababu sisi ni viongozi ambao Mheshimiwa Rais ametuamini, ambao ni vijana.
Oh yeah.
Mimi naamini it's a disservice kuwa kiongozi kijana alafu ukashindwa kuwasemea, kuwatetea na kuwainua vijana wenzako. Ndio maana popote pale mimi napoenda nilikuwa namwambia Ommy, hata nilipokuwa Kisarawe nilikuwa naongea na mkurugenzi kwamba we have to be a safe haven for young people.
Oh yeah.
Kwamba sisi ni viongozi, tuwe ni daraja kuwasaidia wao kufanikisha maono yao hata kwa udogo wake.
Very true. Very true.
Na the same tutaendelea kukifanya Temeke. Vijana kama wana mawazo, wanahitaji msaada wote, sisi ni sehemu ya serikali, tumeaminiwa, tumepewa hii dhamana, tutaitetea, tuko pamoja nao.
Oh yeah.
Yes, na tuko pamoja na wewe pia Ommy.
Right. Kizazi sana. Ushindi ni mwingi.
Kuna Ommy wawili. Very confusing.
Ni wawili hapa.
Ni yupi sasa?
Huyu lakini Ommy mdogo Lil.
Lil.
Lil Ommy.
Lakini the MVP, the king of interviews, you feel me? My brother, umekuwepo na BSS muda mrefu sana, na kipindi chote hichi hapa kulikuwa kuna maneno mengi yalikuwa yanakuja kwenu judges pale ambapo mnaonekana sometimes wakali sana, na inaonekana pia vijana wakija wengine wanawaogopa, wanashindwa labda kujiexpress.
No.
Ule ukali nimependa hapa alivyoongea Hamis, baadaye umekuja kuleta maana, umekuja kuleta faida kwamba ilikuwa inawajenga, hata kama ambavyo mheshimiwa amezungumza kwamba vijana inabidi wajengwe, lakini mwanzo watu walikuwa waelewi hiyo vision yenyewe kuwa wakali.
Yeah.
Hichi kitu bado kitaendelea kwenye hii season na zingine zinazokuja.
Kwa upande wangu mimi nitaendelea kuwa mimi, au sio? So kama ni season 11 seasons ilikuwa hivyo, na nadhani hata season hii itakuwa hivyo hivyo, kwa sababu I am who I am. Lakini kwa ufupi vijana, mheshimiwa ameongea vizuri sana. Vijana wa siku hizi wanafikiri vitu vinakuja kwa msereko. Hapana. Wote hapa ambao unatuona wote hapa hivi, wote ndio hicho, ndio maana nimependa sana mazungumzo ambayo tumeongea. Mimi nimeshaona nyinyi wote 10, 15, 20 years back. Nawajua wote hapa.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Mpaka wanatuona tumefika hapa, hawataki kujua ni mishale mingapi. Umeelewa? Tumeikwepa. But we hustled, we learned. Nimependa sana mheshimiwa alisema kujifunza ni kitu muhimu sana. Alafu trust the process. Umeelewa? Sasa vijana wa siku hizi wanataka slope. Hamna slope. Kama unataka kutoka A mpaka B au C and so on and so forth, lazima uwe ready to hustle, to work hard. Kwanza lazima uwe na plan, ufanye kazi kwa bidii, umeelewa? Afu uwe tayari kujifunza and humble yourself. Umeelewa? Sasa vijana wengi sasa hivi wanavimba haraka sana. One. Mbili, kwa sababu wanataka mafanikio haraka, nimependa sana hiyo topic. Wako tayari kufake mafanikio kwenye social media because now wana ile platform ya kufake mafanikio. So mimi hiyo nimeshaipigia kelele sana, sitaki kuizungumzia because it's not the time and place leo.
Kwenye social media.
Lakini basically yes, nitakuwa hard, umeelewa?
Yeah.
Life is not easy. Mzazi yoyote ambaye amemdekeza mtoto wake, mtoto wake anapata matatizo kwenye maisha kwa future. Hiyo mimi nimeshaiona in my 49 years of my life ambayo nimeishi.
Period. Period.
Mtoto yoyote ambaye amedekezwa, yes, I'm 49.
Wait, you're 49?
Wow.
You look young.
Thank you. Haumwandai mtoto kwa ajili ya maisha kama unamdekeza. Sawa, unasema kwamba sitaki apate shida kama nilivyopata mimi, but life is tough, life is hard. Kwa hiyo hata ukija BSS vile vile, hata kama una kipaji lazima nikutingishe. Umeelewa? I want to see.
Mentally, where are you at mentally? Umeelewa? Unaweza kuwa na kipaji lakini mentally uko weak, hautufai kwenye biashara.
Oh yeah.
Na wengi ambao wana succeed kwenye industry sasa hivi, they're not the best artists, but they're the best here.
Really?
And I keep on saying that.
Mm-hmm.
They're not the best singers, they're not the best rappers, lakini they're the best, strongest up here. Kwa hiyo yeah, itaendelea kuwa hivyo for sure.
I like that.
Yeah.
Ommy Dimpoz.
Kwanza ni shukuru kampuni ya Benchmark kwa opportunity, kwa sababu kama unavyojua BSS ni platform kubwa na imekuwepo kwa miaka mingi. Vitu vingi unajua Tanzania huwa vinaanzishwa vinaishia njiani, lakini kwa BSS tangia sisi wengine ambao hatujatimiza ndoto zetu, ilikuwa tayari iko, na pengine katika swala la kuhustle ile unasema ingekuwa kama isingetokea ndo ile umetoa nainai imekubali, basi pengine mimi ningekuwa mmoja wa washiriki katika kutafuta njia hata kwa kupitia BSS.
Yeah. Mm. Mm. Kwenye BSS. Yeah.
Yeah, lakini pengine Mungu naye alikuwa na sababu zake kwamba utakuwepo tu BSS labda sasa kama jaji.
Yes, kama judge.
Kwa hiyo ilipotokea nakumbuka waliponicheki watu wa BSS, Madam na Evelyn, nikasema kwangu mimi nilichukulia kama opportunity. Kwa hiyo hata nilivyojadiliana na business manager wangu Seb, akasema yeah, I think ni kitu kizuri. Sasa mtihani ukaja kwamba ushazoea kuwa msanii, watu wanakujaji, unaelewa, umetoa nyimbo hiyo mbaya nini. Sasa time yayo nayo kujaji wenzio, yani hiyo ndo shughuli ilipoanzia.
Kujaji watu yeah. Oh yeah.
Ni kitu kigumu sana sana sana, ni kitu kigumu sana.
Ilikuwa ngumu yeah? Yeah.
Nakumbuka mwaka jana madam tulianzia Mbeya, ilikuwa Mbeya tulianza, nafikiri tulianzia Mbeya,
Mm.
Yeah.
ndo naona wamekuja washiriki pale, mtu anaimba. Sasa kuna ile feeling ambayo hata mimi nishapitia kwamba mtu anakuja amejiandaa mwaka mzima, pengine labda miaka miwili kwa ajili ya kuja kushiriki kwenye Bongo Star Search, na yeye anaamini, anajua, anaweza, na masela wake kitaa wamemwambia, unajua mwanangu, ukifika BSS pale Alafu wewe ukimsikiliza unaona kabisa da, huyu kwenye industry yetu ilivyokuwa ngumu, ilivyokuwa na mikiki, achukui round, inabidi akajipange.
Yeah. Mhm. Anaweza. Yeah. Unapita. Mm.
Sasa unamwambiaje bwana, nenda kajipange. Kwa hiyo kwanza ni kwa mtu, kwanza nilikuwa nategea kidogo majaji wenzangu wanasemaje, alafu na mimi ndo kama najifanya kama sio mimi hata wenzangu.
Mm. Yeah. Walianzisha.
Lakini kadri nilivyokuwa napata experience, na mimi sasa ndo nikaanza kuwa mnyama.
Mhm. Mm. Unajua hapo kuna watu
Unajua sasa mimi mwenyewe nimetoka kuwa TID unyamani.
eh,
Sasa ngoja niwaonyeshe.
unajua kuna watu wengi nje kama 1,000 vijana. Kwa hiyo kukaa kumsikiliza kila mtu wenyewe.
Kila mtu inachosha, afu unajua sasa ilikuwa mambo mengi, naweza kusema kuna vitu vingi sana mpaka show ikifika kwenye TV kuna changamoto nyingi zimetokea, lakini alhamdulillah tukavuka, na naweza kusema nime experience ni kitu kikubwa na kizuri, lakini ni opportunity kubwa kwa vijana.
Yeah.
Na mimi kwa binafsi yangu ningependa kwamba mtu anayekuja awe kweli serious, kwa sababu kuna watu wengi wanatumia hii pia platform kama sehemu ya utani, masiara na nini, kwa sababu wanataka kutrend.
Oh yeah.
Of course kwa sisi au kwa waandaaji, kwao pia ni content, hawatakuachia, watakuchukua, utaleta utani.